Karibu sana katika taarifa za kimataifa. Mimi naitwa Mohamed Ngangambe na hii ni Matukio Online TV. Marekani imeweza kuitaka Rwanda iweze kujiondoa pale Goma. Karibu sana. Marekani bwana imetolea wito Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuchukua hatua za kusitisha mashambulizi ya wanajeshi wa Rwanda na waasi wa M23 huko Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilikutana Jumanne jioni ili kujadili mzozo huo wa Kongo, ambapo kaimu balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Dorothy Shea akatoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano huku Goma na kuitaka Rwanda kuondoa wanajeshi wake nchini Kongo na kurejea mara moja kwenye meza mazungumzo ili kufikia suluhu endelevu la amani. Shea akalitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lenye wajumbe 15 kuchukua hatua za kukomesha mashambulizi ya wanajeshi wa Rwanda na waasi wa M23, lakini hakuelezea hata hivyo ni hatua gani zinazoweza kuchukuliwa. Akihudhuria pia mkutano wa baraza hilo la usalama mjini New York, waziri wa mambo ya nje wa Kongo Therese Kayikwamba Wagner alielezea hali ya mashariki mwa nchi hiyo. Mamilioni ya watu wameyakimbia makazi yao, maelfu wamenasa katika mji uliozingirwa na Goma, huku kukiwa na vikwazo vya upatikanaji wa chakula, maji, umeme na usalama. Maisha ya wengi yamepotea kabisa. Inatosha, Rwanda haiwezi kuruhusiwa kuendelea na vitendo hivyo bila kuadhibiwa. Ametoa wito kwa baraza hili kuchukua hatua hilo ili kutetea kanuni za sheria za kimataifa. Hayo ni maneno ya waziri wa mambo ya nje wa Kongo Therese Kayikwamba Wagner. Bi Kayikwamba akalitaka pia baraza hilo kuwawekea vikwazo viongozi wa kisiasa na kijeshi wa Rwanda, kuwepo vikwazo vya silaha na kupiga marufuku ununuzi wa mali asili za Rwanda na kuwazuia wanajeshi wa nchi hiyo kujiunga kwenye mission za kulinda amani za Umoja wa Mataifa. Unafahamu kuwa serikali ya Marekani yenyewe imefanya vitu vingi na kuna maamuzi wameweza kuyatoa. Basi nikudokezee tu kwa kifupi.